Wakati zile trending story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Harmonize kuhusiana na kumvisha pete pale Serena, basi ziko hivi. E bwana, mshikaji aliweza kuhangaika kitambo sana kwenye mabango na nini mpaka kumpelekea yani design aonyeshe kabisa kwamba anampenda, lakini mwisho wa siku Harmonize ameamua kufanya kweli, kwenda paka Serena kwenda kumvalisha pete mnyamwezi wake ambaye tunasema Kajala, lakini wale binafsi watu ambao walikuwa wapendi penzi lake wakawa wanamsema vibaya nini vitu kama vile, lakini leo inakuwa kama vile aibu. Mimi nasemaga vitu vingine tusipende kuingilia, hasa mapenzi, kwa sababu unapokuwa umeingilia mapenzi ya mtu binafsi alafu mwisho wa siku inakuja kuwa kama hivi. Huyo ni Dr. Kumbuka akiwa anaonyesha zile kadi ambazo zimepewa au niseme kwa watu maarufu wamepewa ili kuweza kuhudhuria ile party ya kuvalishwa pete kwa Kajala. Huyu Harmonize ameamua kufanya vitu vikubwa, lakini mi nasema kama unataka kuoa kweli Harmonize, na kuomba uoe, kwa sababu itakuwa sio poa ukiendelea kumchezea huyo demu, kwa sababu huyo ni mtu wa maana sana. Alafu mimi nasemaga hivi, kama ilikuwa P-Funk aliweza kuichezea hii bahati, basi yeye Harmonize ameamua kuirudisha ili aweze kuwa pamoja naye. Na moja kati ya picha ambazo zilikuwa zimetrend zaidi pia ni zile ambazo zikimhusisha yeye akiwa ndani ya gym wakiwa wanafanya na huyo Kajala kama jinsi unavyoona hapo right now. Lakini mimi msanuaji NYAUCLASSIC huwaga napenda sana kuwaonyesha watu, usipende kuingilia maisha ya watu, kwa sababu end of the day watakuja kurudiana au watakuja kupatana, alafu utaonekana wewe snitch. Mimi siamini kabisa zile trending ambazo zilipita kipindi kile, washa taa zima taa, alafu leo inakuwa hivi. Eti Kajala alikuwa amemaanisha kwamba ameenda paka kule polisi kwenda kumshtaki mchizi, lakini leo mchizi anapiga push up alafu Kajala iko mbele. Maisha haya, mimi nasemaga hivi, I say wanafiki huwa wanajitenga sana katika penzi la kweli. Mimi naona kama wanatania hivi Kajala ukapewa mchongo wa pesa nini, mbona kama viki rahisi rahisi sana? Au ndo ile Range Rover ambayo ameweza kupewa pamoja na Harmonize na kuandikwa jina lake kabisa kwenye plate number.
Sikiliza storyzanyau🎤.